Hamu nguva, ng'ombe wa baharini anayepotoshwa kuwa samaki mtu. Kumekuwa na simulizi nyingi za kudhaniwa kwamba nguva ni samaki mtu mwenye umbo la nusu binadamu tena mwanamke na nusu nyingine mkiani ni samaki. Habari zote hizi ni za kufikirika tu, yani ni za kuhisi, lakini hazina ukweli wowote ule zaidi ya uongo, kwani hakuna mnyama wala mabaki ya mifupa ya kiumbe wa aina hiyo yaliyowahi kuonekana ili kuthibitisha madai hayo. Ukweli ni huu: nguva ni mnyama anayetokana na kundi la mamalia aishie majini kama viumbe wengine wa bahari kama vile nyangumi, kiboko, mamba na wengine. Kwa Kiingereza nguva hujulikana kwa jina la manatee au unaweza kusema sea cow. Mwonekano wake nguva, kama nilivyosema huko juu, kuwa nguva sio samaki wala binadamu, bali ni mnyama kamili mwenye umbo lenye kushabihiana na nguruwe kichwani, mikono miwili, miguu ya mbele tu, lakini matiti mawili kifuani pamoja na mkia uliobapa ili kumsaidia kuogelea. Nguva huwa na uzito wa kuanzia kilogramu 420 hadi 450, yani ni sawa na ng'ombe wawili tu wa kawaida. Sifa zake, nguva hupevuka baada ya miaka 9 hadi 16 na huweza kuishi kwa umri wa miaka 70 hadi miaka 50 hadi miaka 70 ama zaidi ikiwa hatapata kashikashi ya magonjwa au maadui. Nguva hubeba mimba kwa muda wa miezi 13 hadi miezi 15 na huzaa mtoto mmoja kwa kila mimba, na baada ya hapo hukaa kwa miaka 5 hadi 7 kushika mimba ya pili. Ndama hunyonya maziwa ya mama kwa takribani miaka 2 na kisha huachishwa ili kujitegemea. Pamoja na kuwa bahati ya kuishi miaka mingi, lakini hawazaliani sana kutokana na madume kuwa mazoba kwenye mapenzi. Hii ni kwa sababu kuwa muda mwingi madume hutumia kuwa bize kuimarisha ulinzi, na hivyo mapenzi kwao ni kazi ya ziada tu. Nguva jike huwa ni wajanja zaidi, kwani wao ndio pia hubaini kama madume yamepevuka na kuanza kufanyia misele. Kiufupi, nguva jike hutoka sana na vichipukizi, kama kwa binadamu tungesema viserengeti boys. Licha ya kuishi ndani ya maji, nguva sio wafanisi sana kwenye kuogelea kama viumbe wengine wa majini, hivyo ni wanyama wasio na heka heka nyingi. Lakini swali ni je, kwa nini watu wanahisi nguva ni samaki mtu? Hili ndilo swali ambalo natamani siku ya leo tuweze kulijadili wote kwa pamoja. Nguva ana matiti mawili kifuani, tena yako wima ya saa 6 mchana, ambayo huwafanya watu wajue ni binadamu. Lakini ni mnyama asiyependa kuonekana ovyo na binadamu. Ikitokea umemwotea ghafla, basi hukimbia majini upesi, hivyo ni adimu kuonekana machoni. Ni kiumbe mwenye mapozi sana. Kiufupi, hupenda kujishebedua kwa madaha mbwembwe. Tabia hiyo watu huifananisha na tabia ya binadamu. Nguva ana kasumba ya kutoka nje ya maji kuota jua, huku akichanua kifua mithili ya kuchuchumaa ili kuruhusu ndama kuweza kunyonya. Lakini mwonekano na mikono yake ya mbele, eneo la juu na mkia wa bapa hufanya watu wengi waamini ni samaki mtu. Makala hii imeandaliwa na mwalimu wa zamu. Mimi naitwa Dennis Nyali niliyekusimulia. Asante. Usiache kusubscribe Mkombozi TV. Mimi ni Dennis Nyali.